Jia jia jia, JEY Ulysses representing kwenye talk ndani ya studio. Na kitu nataka kubonga ni msemo fulani wasee hupitisha pitisha katikati tu ya watu tu. Unasikianga hii misemo ya leso, hii misemo ingine kwa mat, kwa conversation za wasee, kwa ushuhuda. Kitu wanasemanga bad things happen to good people yani. Always bad things huhappen tu wasee wafiti. Na to some extent kama kitu imekufanyikia naweza kuambia tu iza, but iza tu. Basi sasa kwa kama wewe ni msee mfiti kukuwa cautious na kitu kama ikikufanyikie, kama unajua tu uko na roho fiti, kuna kitu naweza bring up niseme ni naivety of pure niceness yani. We ni msee nice, we ni msee good, lakini uko naive about the world yani. Cause kukuwa msee mfiti in this life, yani usiwahi saidia msee ndio ukiangalia in the long run akusaidie. Usiwahi kuwa msee mpoa ukihope that the world pia inafaa kuwa good to you pia, unaona. Ni siwezi sema ati mimi natembeanga si mi hata si sinanga hii na hii na hii, sikanyagi kiatu ya mtu, sikanyagi hata si a. Na alafu sasa una expect sasa ati dunia sasa ikurolie nini red carpet, champagne, kunini aki oye we ni msee unanga ubaya. Life ikuangi hivyo, life si hivyo. Na sometime ukiexpect cause we ni msee mfiti, mambo fiti tu, like hakuna mtu tena unatembea ukihope vitu mbaya zikufanyikie. Kila msee hutaka tu vitu poa, but usifanye vitu poa ama usikuwe ati juu we ni mpoa una expect ati the world ikue tu fit kwako. Alafu sasa unasema good things happen ama bad things happen to good people. Kuwa tu na akili sometime. Na hiyo ni kitu sometime nime nini kwa hizi matalk talk nimedo for a while, hiyo ya ukido kitu sometime usikuwe so blind na chenye unado. Like funguka tu akili yani, funguka tu brain ujue. Yani ndio upate unaweza tu tell tu uone. Hii hapa hii haiendi fiti. Hii njia hii masaa hapana. Hii kutrust hivi, kutrust too easily hivi hapana. Ukifanya kitu fiti we fanya, usifanye kwa roho ya una expect huyo msee tena aende tena kukampenia huko akisema venye huyu jamaa asipo, unaona ni kama ulifanya ni kama kukufanya fiti. So in this life tu kwa anything yenye tu kama unaamua tu kuwe na roho fiti, we kuwa tu na roho fiti sababu uko na roho poa. Usi expect sasa ati dunia sasa ikue we uko na roho poa wasee wako lenient on you. Hiyo ni kama zile nini za high school kwa ungepata ama primo kama ulisoma tu 844. Unapata maybe kama unasoma hizo shule tu za day school, alafu sasa maybe kuna hapo nje mko na hoteli, hapo nje maybe babu yako si ndio nani, nyanyako si ndio nani, ndio chief, tuseme kitu kama hiyo. Mzazi wako mmoja kuna part ya society ana place, unapata kuna hiyo leniency fulani ya maisha, unapata ukiwa chuo ni kama vitu haziendi. Unapewa poa tu tro, kuna wasee pia life imekuwa hivyo for them. Nikibring hivi, kama ulisomea tu primo, uko sure ulikuwa unapatanga maybe prefects, wale wasee maybe wanapewa special special treatment, maybe ukifuatilia maybe utapata huko nje maybe mwalimu, maybe wanaendanga chama moja na mama ya huyu jamaa. So the world ina grow ni kama akiwa shielded around the world. Huku nje sidhani kama kuna wasee, people don't really really care about you yani. Kitu inakuanga ni msee ana benefit nini, like ni value gani tu una add kwa maisha ya msee. Value gani tu una add. Na sasa kama ni currency ya kama ni thao, ukispend thao, uangaliangi thao iko na 500 mbili, 250 nne. So ukiwa na msee anataka kitu ya punch ama kitu ya 500, akiangalia thao anaona hizi ni vitu mbili. Na hivyo ndio life iko tu. Kama kuna value uko nayo, msee akikucheki aone hiyo value, msee definitely hiyo sasa ndio kitu ni kama ndio anakubeba nayo ama hivyo ndio atakuchukulia yani. Unaona? Na sasa huwezi sasa 1,000 haiwezi anza kusema ati oh, mnanionanga tu time mnataka tu kunitumia ama time mnataka ku hivyo tu. So hii maisha tu we jielewe, like first jielewe tu.
Na ujijue. Wase, yani hizo words zingine za jielewe, jijue, jitambue. Kulikuwanga na hizo ma talk talk za Blazer nini kwa sikia jitambue, jifa. Hadi kuna hizo ma adverts, but sometimes wasee hawazichukuliangi. Tunasikianga tu kitu tu inapita tu. Like huichukulii deep sana, like you think deep about it. Yeah. So ukiwa msee mfiti, definitely we kuwa tu msee mpoa tu cause una expect tu nini ikuwe tu. Juu wewe sasa umeumbwa hivyo. Ama pia kama unataka, maybe kama ulikuwa msee mbaya na umeamua kuchange. Ni hivyo tu. So na usiwahi feel guilty manze, ama usiwahi feel vibaya ukiona ni kama sasa, though kuna msee anasemanga yani chenye yani au venye naongea maybe sasa ni venye haijanifanyikia, but huwezi jua maisha ya msee venye iko. Kuna msee ako jela saa hizi maybe cause ali trust the rover ama ilikuwanga wrong time, wrong ile wrong time, wrong place. Hivyo so. But all in all manze usiwahi beba manze usiwahi beba chuki ama usiwahi beba lawama kwa roho yako simply because msee hakuona hiyo. Msee tu aliamua tu atake advantage of kindness yako. Usiwahi manze. We vitu zote tu chenye unadu tu, we do tu sababu conscience yako ukienda kudoze usiku unaonanga hizi manini za inaitangwa sijui ADHD ama kitu kama hiyo. Siko sure. Unaona msee ni kama chupa ilikuwa kwa njia ama takataka, alafu akaamua itupe kwa dustbin, akamiss, alafu akaendelea kutembea. Sio kitu inamkula kichwa, like ni takataka tu utanini kwa bin. Hauko peke yako kwa hii dunia, so the next person akikaa maybe probably atachukua, but hiyo kitu sasa inamkula kichwa, inamkula kichwa, inamkula kichwa. So kama unafanya vitu fiti, we fanya vitu fiti sababu ukienda kudoze usiku utafeel conscience yako iko clean. Hivyo tu, like hauta feel ati sasa utakuwa ati ni kama sasa ni kama ni mbegu umepanda. Ile ni mbegu umepanda, unajua niko na mafavor favor favor kadhaa tu. Ukinini hivyo, trust me, utachukia wasee. Wasee huku nje ile selfishness wako nayo. Ai, wasee ni wa selfish tu. Accept tu watu venye wako. Ama binadamu wenye wako. Na pia imaanishi sasa utolerate so much. Juu pia hakuna msee hutaka kukuwa in a situation yenye unaweza sota ama unaweza kuwa in a situation yenye do yenye uko nayo, ama unaweza kuwa uko na do kwa M-Pesa, simu imezima. Basa kama situation yenye jamaa ni aje niokolee, ile do niko nayo si enough. M-Pesa zukuwa down, M-Shwari zukuwa down. Kuna time tu situation unajipata pia maybe hata una do hiyo do basi. Kama unaweza kuwa tu na huo msee wa hiyo. But then again usifanyange hivyo ukitaka kupani kama sasa una plant plant. Ni kama reforestation yenye unachukuanga tu mbegu tu mnarusha rusha. Unaona ile ya seed balls zile za kuchukua mbegu unaweka sijui kwa makaa ya black, sijui inafanyiangwa nini, alafu unazirusha rusha rusha, after a while inakaa ina grow. Like usifanyie favor na hiyo na yani ukiapproach that way yani. Na sasa hizi tu ni mambegu tu napanda panda panda panda, siku moja zita wewe fanya tu kitu ujiondokee. Alafu usikue so naive sasa useme ati juu wewe ni msee mpoa dunia inafaa kuku. Hapana. Piga vitu tu na yani reason sometime before ufanye vitu yani sometime. Tulipeangwa tu senses mob. Kuna ya sight, kuna ya hearing, sometime like elewa tu situation tu. Hiyo sometime usiwe jipata tena ukisema ati good things happen to bad people. Na kuna msemo wa Kiswahili inasemanga dalili ya mvua ni mawingu. Before kunyeshe kuna mawingu. Before ujipate situation yenye maybe umepea msee lift, alafu aende tena akugeuzie huko mbele. Msee tu anataka kukuibia, kuna signs and tells zenye unaweza cheki tu ni yenyewe hapa hapa siku nzuri. Kuna tu hizo tu red flag tu kwa tu tuna follow msee. So sometime kuna red flag though huwezi pia judge hizo manini sana. Kuna wasee definitely pia hawajui kubehave. Kuna msee maybe ako anaongeanga ni kama sijui ana frigid, hakuangalii macho, anakaa. Unaweza dhani hata ni mwizi. Kumbe like ako tu weird weird tu hiyo design. So msee kama huyo tena huwezi sema huwezi msaidia sababu venye anakaa huyo anakaa anaenda kupiga ngeta huko juu. So like wewe mwenyewe kaa binadamu wewe get tu.
Nasikianga kuna ile sixth sense yenye mademu hukuwa nayo na pia majamaa mabazenga fulani wanakuanga nayo hiyo. But ya wanaume inaitangwa sijui spirit of discernment. Yenye unaweza discern kitu tu, unaweza angalia awareness, pia situational awareness ya vitu zinakuhappenia tu, but usifeel ni kama dunia ni kama iko so against you juu maybe ya sasa ukienda hapa mara umefanywa hapa umeniniwa. Hapana, hapana, hapana. Kuwa tu na akili wewe mwenyewe. Kuwa msee mfiti pia haimaanishi ati sasa akili tena unaiweka kwa unaiachanga home, ati umechukua akili ukaweka kwa safe ama ukaweka kwa lock saving. Tumia tu akili kwa situation zingine na udecipher tu life yenye iko. Ni hayo kwa sasa manze, JEY Ulysses. Subscribe, ugonge share manze, na ugonge pia hiyo like. Hii ni like share, hiyo sasa. Baadaye, till next time manze, I'm out.